Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeleta mabadiliko makubwa katika sekta ya afya ili kutoa huduma bora kwa wananchi. Ni taarifa ambayo imetolewa na Waziri wa Afya Zanzibar, Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui, wakati akizungumza na waandishi wa habari juu ya maendeleo ya sekta hiyo katika kuadhimisha miaka 60 ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambapo amesema wizara imefanikiwa kuimarisha miundombinu ya afya na kutoa huduma za uhakika kwa wananchi wake. Amesema serikali imefanya mageuzi makubwa ya ujenzi wa hospitali ya wilaya na mkoa, ambapo kwa sasa tayari hospitali hizo zinaendelea kuwapatia wananchi huduma zilizo bora ili kuimarisha upatikanaji wa huduma hizo kwa jamii. Amesema serikali imeimarisha miundombinu ya hospitali ya Abdallah Mzee kwa kujenga chumba cha kutoa huduma za kusafisha damu kwa wagonjwa wa figo ili kuendana na viwango vya utoaji wa huduma katika ngazi ya hospitali ya mkoa na rufaa kwa upande wa Pemba. Waziri Mazrui aliongeza kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaendelea na ujenzi wa nyumba za wafanyakazi wa hospitali hiyo ili kuwaweka karibu na eneo la kazi pamoja na kujenga maabara ya uchunguzi wa chakula, dawa na vipodozi ili kulinda afya za watumiaji. Aidha, amesema wizara inaendelea na mikakati ya kuongeza idadi ya wafanyakazi wa afya na kufikia jumla ya wafanyakazi 7,640, wakiwemo wanaume 2,664 na wanawake 4,519 kwa ngazi tofauti za utendaji na utoaji wa huduma, na kueleza kuwa wizara imeshapatiwa kibali cha kuajiri wafanyakazi wengine 916 wa kada mbalimbali za vipaumbele kwa mwaka 2023 mwaka 2024. Akizungumza kuhusu kuwaendeleza kielimu wafanyakazi hao, amesema jumla ya watendaji 553 wanaendelea na masomo, wakiwemo 199 wanasomesha shahada ya pili ikiwemo fani ya udaktari bingwa. Mkutano huo na waandishi wa habari uliofanyika Karume House ukilenga kueleza utekelezaji, maendeleo na mafanikio yaliyopatikana katika sekta ya afya.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.